Twende unipeleke kama unapakumbuka kweli.
Yaani usijali kuhusu hayo anko, ila tu yale mambo yako yale ya
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi.
tayari. Anko, mjomba, mjomba, anko.
Mie nawaza
Tuanze tulipoishia.
Anko, hayo mambo yako ya kusinzia kule mjini sio mazuri. Tuanze tulipoishia. Let's go, tuondoke.
Sawa.
Anko, mbona uli tulipotoka? Safari ni huku mpera mpera.
Anakuja, anakuja, anakuja.
Big Mouse on the beat.
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi. Kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua ndo nanijua kitovu changu wamekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi ila
Mama, tayari nimeshaandaa kile chumba ambacho umesema niandae. Lakini pia mama, mi nataka kujua nani anakuja. Mi ni binti yako, tunaishi wote wawili humu ndani eh? Sasa kama anayekuja mimi simfahamu ni nani, alafu nikavaa vitu visivyoeleweka hapa, si nitakutia aibu?
Ni kweli binti yangu, lakini yani katika siku ambazo leo nina amani na furaha ni leo. Hivi unajua nina amani na furaha kwenye moyo wangu. Imepita miaka kadhaa mingi sana sijawasiliana na kijana wangu mwanasayansi. Yaani huwezi kuamini, nina furaha ya ajabu. Leo ndio anakuja.
anakuja, anakuja, mwenye uchungu na watu wake. Anakuja, anakuja,
Nilitaka nishangae mtukufu wangu, nimalize safari yangu yote hii pasipo kukuona wewe. Nipate nafasi hii fupi kukushukuru sana. Asante kwa kunipa ulinzi. Naamini hii safari yangu nitafika salama kabisa, mimi na mjomba wangu. Na kingine mfalme, nilindie ndugu zangu hao nilioacha kwenye himaya yako tukufu. Nikisema hivyo namuongelea mjomba wangu ambaye ni pacha wake na huyu,
Mama, kaka mwanasayansi anarudi.
Ehe, alafu sasa kubwa kuliko anakuja na mjomba yenu.
Wewe. Kwa hiyo umesema anakuja na mjomba.
Ndio nakwambia sasa,
Yaani nina furaha kupindukia. Nilikuwa nimemisi sana kakaangu na mimi.
na mjomba yenu. Na ndio maana nikaona nisikwambie ukalipua lipua kufanya usafi. Nikasubiri umalize kabisa ili nikwambie kabisa hizi habari. Ndio hivyo.
Nimekiandaa vizuri kama ulivyoniambia, nimepangilia, yani kila kitu nimekiweka sawa.
lakini pia Ndete pamoja na familia yake. Waangalie sana mpaka pale mimi nitakaporudi. Nakushukuru sana mfalme wangu. Bila shaka mimi niache niende. Safari yangu hii inakwenda kutibiwa maradhi yangu nilokuwepo nayo. Hivyo basi sijajua ni muda gani nitakaa.
na nitarudi lini. Nisiongee sana mfalme, nikupe tu shukrani zangu za dhati kabisa. Naomba niache niende na safari yangu.
Anko, anko unaongea na wanyama kama Nabii Suleimani. Mnyama anaongea na wewe na anakusikiliza. Umemaliza na kaondoka. Anko.
Tuondoke.
Moyo wangu umempatia mwingine, wai penzi langu umempatia mwingine, wai ulishindwa subiri kuziheshimu hisia zangu ukampa mwingine, yani ukanikatiri kile kichaka cha penzi langu kakifyeka mwingine, ukaona sawa na ukabeba mimba wataka kumzalia yeye. Haya bora niwe simba, wanyonge ni watete mwenyewe, nitasimamia haki ikiwa pati mara nimeshafika ila
Habari zenu.
Salama.
Mama Dai, nina mazungumzo na wewe.
mimi tumaini la walio wengi, kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua
Nafahamu kuwa anakuja na yupo karibu kufika, ila nasikitika kuona kwamba una mawazo tofauti juu ya ujio wa huo mgeni wako. Hivyo basi mgeni wako hajarogwa, na kitu ambacho unachotakiwa kukifanya kabla hajawasili hapa nyumbani kwako, mguu wa kwanza unatakiwa uwe nyumbani kwangu. Kwa kufanya hivyo wote mtakuwa salama, ila usipofanya hivyo mtakuwa katika hatari. Nadhani umenielewa. Naomba uzingatie kila neno langu nililokuambia, na usije ukapuuzia hata jambo moja ambalo nimekwambia.
Nimekuelewa.
Sawa, umenielewa? Zingatia kila kitu nilichokwambia. Mguu wa kwanza kuwasili unatakiwa uwe nyumbani kwangu na sio hapa nyumbani kwako. Huo ndio usalama wenu. Uwe na siku njema.
Anakuja, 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 anakuja.
Hivi hawa walimwengu wana nini? Huyu naye ameyapata wapi haya mambo? Na amejuaje? Kuna vitu vinashangaza.
Najua ndo nanijua kitovu changu amekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila anakuja, anakuja, anakuja.
Kuna nini mama? Mbona kama umerudi hauko sawa?
Mwanangu, walimwengu si watu wazuri. Hivi unajua sielewi na ninachanganyikiwa. Yaani kwa hizi dakika chache ambazo nimeenda kumsikiliza yule mganga, amenichanganya. Kuna kitu najiuliza, amejuaje haya yote aliyoniambia pale? Sielewi.
Mama, mbona kama unanifunga? Ni vitu gani hivyo?
Mwanangu, yale yote aliyoniambia pale, yote yana ukweli ndani yake. Na ndio maana nazidi kudata, sielewi, yani wananichanganya. Na maanisha ujio wa wao wageni wanaofika hapa nyumbani. Kila kitu anaelewa. Na mbaya zaidi, anajua hadi maradhi yanayemsumbua mjomba wako.
Mama hapana bwana. Inawezekanaje hivyo? Yeye amejuaje yani?
Na mimi ndo sielewi hivyo hivyo. Na amedai kwamba kabla ya hao wageni kufika hapa nyumbani, Mguu wao wauanze kwenye uwanja wake.
Mama, isije ikawa ni mtego huo.
Na ndio hicho kinachonifanya mimi nizidi kuchanganyikiwa, sielewi. Lakini sasa mimi sihitaji na wala sitomsikiliza, kwa sababu anaweza akaenda kule ndo akaenda kummaliza kabisa kakaangu.
Hawa ni wageni wetu sisi, wanakuja kwetu, anataka wafike kwake. Mama, haiwezekani.
Tuwasubiri tu wafike hapa hapa nyumbani.
Anakuja, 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 anakuja.
I am Dr. Bwageyala Mr. Burudani. Ninapa nasafisha miwani nikivaa tu nimuone malaika amekaa zake ametulia akiwa piskali namtongoza.
Dokta,
Mtume ya Rasulullah, mtume mtume mtume. Ah, mama Daya mwenyewe.
vipi upo?
Nipo niende wapi udugu wangu? Nipo nimetulia tuli kapshi la mchele.
Dokta, nimekutafuta kwa kipindi kirefu sana. Nikaona leo ngoja niende huko huko, huenda nitamkuta nyumbani kwake. Mimi nilijua umehama dokta.
Haya, niame niende wapi wakati nyie ndo wagonjwa wangu? Nikishawaacha tu najua lazima muadhirike, kwa maana Bwageyala amezaliwa kuja kuwa professional for my people. You know, you are at me now.
Nimekupigia sana simu na haupatikani.
Kweli kweli kweli, jambo jema ushukuriwe sana, kwa maana ile simu yangu ilipotea kwenye mazingira ya kutatanisha na ni ajabu sana. Iliondoka nayo mteja wangu. Wakati nafanya operation, nimefanya operation pale, bahati mbaya wakati nashona nikaishonea ile simu ndani, kuja kukumbuka mgonjwa kashaondoka vyo. Unaona, nikaamua ninunue simu nyingine. Nimenunua simu nyingine nikasajili na namba nyingine kabisa. Kwa hiyo na simu Mufti Mobile. Kwa hiyo namba zangu nitakupa.
Sawa dokta, asante. Ila shida yangu kubwa iliyonileta hapa kwako ni kukuambia kuhusu yule mgonjwa wangu, kama unakumbuka. Leo ndo anafika. Kwa hiyo nakuomba atakapofika tu nakupigia simu mara moja. Naomba ufike nyumbani kwangu haraka iwezekanavyo.
Good night. Good night is very simple important. Kwa hiyo naomba haraka haraka nikupe namba yangu. Fuka. Naomba nikupe namba yangu. Hiyo kana nini? Sio simu za mkopo kweli hizi? Namba yangu ya simu is 11004 4K 5 doing now. I want call me. Sasa hapo mgonjwa wako akishafika simu moja tu. Bwageyala. Mgonjwa, are you ready for show? I'm coming now, you know?
Uhakika dokta?
Doing that.
Haya, kwa heri.
Kanitoa nje ya mapenzi ila
Anko, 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 anko nini? Anko, anko. Aya.
anakuja, anakuja, anakuja.
Kaka, nini kimemkuta mjomba? Au hili tatizo ametoka nalo kwako kijijini?
Hapana dada, mjomba hana haya matatizo. Matatizo yake ni ya kusinzia, lakini hajawahi kuzimia hata siku moja. Huenda ikawa hii ni hali ya hewa, baada ya kubadilika kutoka kule kuja huku ndio imekuwa hivi.
Kaka, hali ya hewa, mimi ninachojua ikiwa tatizo la hali ya hewa, mtu anaweza kaumwa kichwa, akahisi labda tumbo, lakini anko amezimia kabisa. Sio kawaida jamani.
Huwezi jua, maana kule ni kijijini sana dada. Maana kama ni wewe usingeweza kukaa kule. Mimi nilivumilia tu, Kwa hiyo mazingira huku huenda kawa amemshinda.
Sawa kaka. Haya sasa tunafanyaje sasa? Maana ndo mjomba kwenye hali kama hii sasa.
Hapa mimi mwenyewe nachanganyikiwa kwa sababu huku ni mwenyeji, lakini kwa sababu nimeondoka muda najihisi kama ni mgeni. Hivyo hakuna jinsi, inanibidi tu nikazunguke nikamtafutie dawa mjomba.
Ndiyo, hilo ni wazo zuri. Huwezi kupotea.
Uangalizi wake upo kwako. Kuwa makini, acha utoto.
Sawa kaka.
Mshike huko.
Anakuja, anakuja, anakuja.
Big Mouse on the beat.
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi. Kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua ndo nanijua kitovu changu wamekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila anakuja, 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 anakuja. Moyo wangu umempatia mwingine, wai penzi langu umempatia mwingine, wai ulishindwa subiri kuziheshimu hisia zangu ukampa mwingine, yani ukanikatiri kile kichaka cha penzi langu.